Italazimika watoto wale walelewe katika maadili. Itawezekana yule mke naye alelewe akae katika maadili ya sawasawa, mke naye aweze kusimamia familia yake. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja anakuwa ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kutokana na uchunga wake, jinsi alivyochunga. Sasa kila mmoja katika sisi hapa ni tofauti na mnyama. Mnyama mnajua tena, kukicha anaangalia tumbo lake limekaaje, kukicha ataangalia hili limekaaje. Hivyo ndivyo ilivyowekwa. Kwa hiyo katika udhibiti wa nafsi, kusimamia, kujisimamia nafsi, kila nafsi ihakikishe imejisimamia katika kutenda na kuhusika katika mambo yaliyo mema. Katika kuisimamia nafsi yangu mimi na wewe, maana yake ni kila mtu aisimamie nafsi yake katika utendaji na utekelezaji wa mambo yake mwenyewe, nafsi inayomwambia hili ni jema, aweze kufanya namna hiyo. Na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha, hakika amefaulu, man zakaha, mwenye kuitakasa nafsi yake na maovu, wa qad khaba, na hakika amekosa kheri, ameruka patupu, mwenye kuiteza nafsi yake kwa kufanya mambo ambayo ni mabaya. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu asema ashaddu nnasi indi lauman linafsihi man yattahimu nafsah, sema namna hiyo, ashaddu nnasi indi lauman linafsihi, mwingi wa watu mbele zangu kwa kuilaumu nafsi yake, yaani mtu ambaye anakuwa analaumu sana kuilaumu nafsi yake. Man yattahimu nafsa ni yule anayeituhumu nafsi yake kila siku, ili uwe ni mtu wa kheri na uwe ni mtu ambaye hata jamii itakuona uko vizuri. Kila siku nafsi yako lazima uilalamikie, uituhumu, kwa sababu kwa vyovyote nafsi kila siku amaratu bisui, kila siku nafsi inaamrisha yaliyokuwa mabaya. Sasa ili uwe ni mtu wa kheri, mtu mzuri, basi unatakiwa kila siku uilaumu nafsi yako. Kwa nini leo ukuswali swalati subuhi? Unailaumu nafsi yako. Kwa nini leo wewe hukufanya hili vizuri? Kwa nini leo wewe umemwasi Mwenyezi Mungu? Kwa nini leo umesema uongo? Ukiilaumu nafsi, Sayyidina Umar anasema ukiilaumu nafsi katika kipindi cha uhai utanusurika akhera, kuliko akhera ndio ukailaumu nafsi, kwa sababu akhera utakwenda kuilaumu nafsi akhera, uanze kujiuliza sasa kwa nini ulifanya hivi? Sasa itasaidia nini? Itasaidia nini na wewe kule duniani hukuilaumu nafsi? Kwa hiyo ninachokieleza ndugu zangu Waislamu ni mwanadamu anatofautiana na mnyama katika jambo la tatu, ni swala la majukumu. Na katika majukumu kuna jukumu la mtu kuisimamia nafsi yake na kuna jukumu la mtu kusimamia nafsi ya mwingine. Si kama naeleweka ndugu zangu? Katika jukumu la kujisimamia mwenyewe ni kuhakikisha kila wakati nafsi yako unailaumu katika kutenda mema. Manake kila wakati nafsi yako itende mema, isipotenda mema unailaumu. Kwa nini mimi, wewe nafsi yangu, kwa nini hufanyi hivi? Kwa nini hufanyi hivi? Kabri ni kiumbe, na ni kiumbe ambacho ni cha ajabu sana. Mpaka Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu anasema, mimi siogopi siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama tuko wengi sana, mimi siogopi siku ya Kiyama. Watu wako huko na huko, wako wengi sana, mamilioni na mabilioni na matrilioni ya watu, lakini mimi ninachoogopa ni pale mahala katika kaburi pale, kwa sababu vituko vya pale shekhe anayevijua ni Mungu na wewe. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea Katika vituko ambavyo vinakuwa pale katika kabri. Chukua kwamba wewe nyumbani kwako umelala, kitanda chako ni kizuri, kitanda cha 6 kwa 6 kizuri tu, akadondokea mjusi pale kitandani kwako. Mjusi huo ni mtoto wa mjusi, sio mjusi, mtoto wa mjusi. Bahati mbaya alipodondokea, akadondokea kwenye shavu au shingoni, na wewe unamuona ni mjusi, utaweweseka kwa namna ipi utakapoweza kuweseka? Utamtupa kwa nguvu na utaweweseka sana. Sasa chukua kabrini, uko pale, unakuja mnyama ambaye ni nyoka wa futi hizo alizoziandaa Mungu kukusogelea pale kwa ajili yako tu. Allahu akbar. Alafu chukulia kabri ile, wakati ukiwa ndo umelazwa, kuna utaratibu na kuna wakati kama mtu ni muovu, basi inabana kiasi ambacho mpaka mbavu zenyewe zinapishana katika adhabu ambayo unaipata pale. Ndugu zangu, nikwambieni, wallahi thumma wallahi, nakwambieni katika kutoka katika uketo wa nafsi yangu, hii dunia hii isitughuri. Hii twaita ni sarabu, yaitwa ni sarabu hii dunia hii. Dunia ni sarabu. Sarabu ni waita mangati. Ukiwa katika jangwa hivi au barabarani, ukiangalia kwa mbele unaweza ukafikiri kule kuna bwawa la maji kule mbele, lakini mpaka ukifika katika eneo lile hakuna maji. Ile ndio tunaita mangati, ndio ita sarabu, ndio dunia. Dunia hii ni kama mtu aliyelala anaota. Annasu niyamu, Sayyidina Ali asema annasu niyamun idha matu ntabahu, watu hawa mnaoona tunatembea wamelala, lakini wakifa ndipo wanapozindukana. Ala, kumbe ilitakiwa hili suala liwe hivi, kuwe liwe hivi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hebu tujisimamie wenyewe katika nafsi zetu. Kama hivi swala hizi tunazoziswali, wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun, utajo wa Mungu hususan swala ni jambo kubwa sana. Wallahu ya'lam, na Mwenyezi Mungu anajua ma tasnaun, yote mnayofanya. Na katika utekelezaji wetu tunaotekeleza, hapana kutekeleza kwa kuangalia mtu mwingine wala nani. Chukulia uko porini, umedondoshwa peke yako porini, kuna wanyama wakali, angalia namna gani unusurike na hapo. Ndio hapa duniani, hapa ni porini, hapa tuko katika mahala pagumu hapa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu anasema, ashaddu nnasi indi lauman li nafsihi, mtu ambaye atalaumu sana nafsi yake katika watu wa kheri ni yupi? Mayattahimu nafsa, ni yule mtu ameituhumu nafsi yake. Hebu kila siku tusijiridhishe nafsi zetu kile ambacho sisi tunatamani. Kibaya zaidi ndugu zangu, na jambo lenye kuliza kwa wakati wa sasa, ndugu zangu, watu ittakhadhu hadha alquran mahjura, watu wamefanya hii Qur'ani imehamwa. Hii Qur'ani hii watu wamehama Qur'ani. Nenda katika mitandao kaangalie habari zilizopo, na wanaoshiriki katika hiyo mitandao nendeni mkaangalie familia zetu ambazo zinazoishi katika mazingira, kwa sababu ya sisi tumeshindwa kujisimamia wenyewe, tumeshindwa mpaka kusimamia na wengine. Angalia mazingira yalivyo, ndugu zangu. Je, kila mtu achukue tathmini katika akili yake, alivyosimamiwa na mzazi wake ndivyo tunavyosimamia sisi watoto wetu leo.
Katika nyumba 10 labda nyumba moja imenusurika. Leo hali ni mbaya, na mpaka siku moja Sayyidina Uthmani alipokuwa akizungumza masala haya aliwaambia watu, lau tahurat qulubukum ma shabi'tum min kalamillah, lau tahurat qulubukum ma shabi'tum min kalamillah, nyoyo zenu zingelikuwa ni tahara. Anawaambia kipindi hicho. Sasa sijui leo angesemaje. Nyoyo zenu zingelikuwa ni tahara, msingeliyashiba maneno ya Mungu. Sasa hivi maneno ya Mungu yakizungumzwa utaona mtu atizama sana namna hii, au sivyo? Maneno ya Mungu yakizungumzwa sasa hivi, angalia mtu anaangalia vipi, muda time vipi. Lakini tizameni katika mambo ya kifala wa ya kidunia yanapofanyika, kwa dakika zilizowekwa katika mambo ya kidunia, basi zile nafsi pia zinaona zile dakika zingekuwa nyingi kwa sababu ya hali ilivyo. Ndugu zangu Waislamu, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote atakayetenda imetolewa dhara na chini ya dhara ndogo akatenda jambo la kheri, yara, Mwenyezi Mungu anasema mtu huyo jambo hilo ataliona, kwa maana atanufaika nalo. Tujikite sana ndugu zangu Waislamu katika utekelezaji mambo ya kheri, tujikite sana ndugu zangu. Tenda, amka usiku ukipata nafasi, afya yako inakuruhusu, amka usiku, zungumza na Mola wako. Ukipata